Wewe ni wa thamani sana. Asante kwa kukichagua chombo hiki. Ni vyema sana ukisubscribe na kuweka on notification. Chombo cha habari cha Urusi kinachoitwa TASS kimetoa ripoti ambayo inaonyesha namna ambavyo Urusi imekuwa ikichukizwa na vitendo vinavyofanywa na taifa la Marekani pamoja na washirika wake ambao ni mataifa magharibi waliokuja kupewa jina na Urusi kupitia kwa mwakilishi wake wa Umoja wa Mataifa anayeitwa Nasri Nebenzia kama watu ambao wanafanya vitendo vya uongo kwenye sekta ya kijeshi unaohusisha manunuzi ya silaha za kivita na kuzielekeza katika taifa la Ukraine ambalo kwa hakika kwa sasa hivi linaendeleza mashambulizi dhidi ya Urusi. Lakini kwa kile ambacho Nebenzia alikiongezea, alisema wamekuwa wakifanya usambaratishwaji wa silaha hizo ambazo hazifai katika taifa la Ukraine kutokana na jinsi ambavyo zinakinzana na sheria za Umoja wa Mataifa. Chombo cha habari cha Urusi ambacho ni TASS kimeripoti taarifa hii siku ya leo baada ya kuweza kufanya nukuu kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa ulioweza kufanyika siku ya Ijumaa. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.